Malaika wenu ni Israeli mtoa roho. Kwa hiyo nyinyi hamnaga huruma. Ndio maana tunasema ni majasiri. Siku yenu ya bahati ni siku ya Jumanne jamani, nyota ya punda siku yenu.
Okay, bwana unayemwona mbele yako na chakula amekishika kabisa. Sasa umesema hicho ni chakula gani ambacho huwa mnakitumia nyie kama mapadri?
Zwalde.
Zwade.
Zwalde.
Hicho chakula ni cha Kikongo au?
Hapa unajua hichi kinaniongezea nguvu pamoja na hizi ni hela zangu. Kwa hiyo masharti mimi ambayo nilipangiwa ya chama ni kula hichi kila siku nile vipande 15.
Zwade. Kwa hiyo hicho kama mtu akihitaji
Ina maana kipande kimoja kina bilioni 1. Hivyo haya ndio maisha. Yaani nitakuwa nile 15. Ina maana hizi ni kama mbegu zangu katika chama cha Freemason kama viongozi. Ila hizi ni kwa viongozi tu, sio kila mtu. Kimoja kina bilioni 1. Kwa hiyo bilioni 15 kwa siku. Kwa hiyo natakiwa kufika jioni niendee la makaburini bilioni 15. Kuna kaburi langu special limechimbwa liko ndani. Kila siku nachukua bilioni 15 kama kiongozi. Zingine kama hivyo na saidia familia yangu, zingine za enjoyment ndio kama hivyo ninavyoona.
Chama kilianzishwa miaka mingi, watu wao waamini kwamba nyie mnajiita wajenzi huru. Leo umetuambia unatueleza kuhusu nyota. Sasa unaweza labda ndo unamalizia chakula ndo ueleza au?
Okay. Kwanza huwezi kuunganisha Freemason kama nyota yako sijaisafisha. Yaani huwezi kuunganisha Freemason kama nyota yako sijaisafisha. Kwanza watu wengi sana nyota zenu zimeharibiwa na watu wabaya na wachawi, zimechukuliwa kimuujiza, mmewekewa roho ya mauti, mmewekewa roho ya kushindwa. Kawaida nyota zipo 12. Nyota zipo 12. Na kila nyota ina maana yake na sifa zake. Leo nitaelezea nyota tatu tu za msingi. Zingine nitaelezea kipindi kinachofuata. Nataka watu mpate somo ili mnapokuja kujiunga Freemason ujue mimi nipo kwenye nafiti nyota hii. Watu wengi hawajui mimi nyota yangu inapotea kwa sababu gani? Kila nyota kwanza kabisa unatakiwa ujue nyota yako. Mimi ni nyota namba ngapi? Ni ya mapacha, ni ya mizani, ni nyota ya samaki, nyota ya punda, ujue.
Kwenda kwenye nyota bro.
Kwanza maana ya nyota. Nyota ni mvuto ambao mtu anazaliwa nao. Kila mtu huwa anakuwa na mvuto wake.
Ina maana binadamu yote akizaliwa huwa anakuwa na mvuto.
Nyota. Ukisoma somo la unajimu unafahamu maana ya unajimu. Waislamu wanaabudu mwezi, wanaabudu jua. Kwa hiyo sisi kwenye chama tunaabudu nyota. Ina maana nyota ni ile nuru ambayo wewe unazaliwa nayo. Hakuna mtu ambaye hana nuru. Ingawa japokuwa nyota zimezidiana. Hasa katika kuzidiana, unajua binadamu tunategemeana. Wewe unatakiwa ujue mimi nyota fulani nafaa nishirikiane na mtu fulani. Sio wewe nyota yako ni ya punda unataka kushirikiana na nyota ya ng'ombe ambayo haujaruhusiwa. Kwa hiyo angalia, ndio maana kila kitu hakiendi. Kila nyota, kila mtu ana nyota yake. Hata mimi na nyota yangu, wewe una nyota yako. Kwa hiyo hapa nakuelekeza ujue nyota yako ni ipi. Nyota fulani inafaa kufanya kazi gani. Si kila kazi ufanye, yani wewe mwenyewe hapa si kila kazi ufanye. Kuna kazi nyingine ukifanya haziendi.
Twende kwenye nyota hapo bro.
Nyota zipo 12. Sasa jinsi ya kutambua nyota. Kabla hujaangalia nyota, kuna namna ya kutambua. Kuna kuangalia tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Namna ya kwanza. Namna ya pili, unaweza ukatambua nyota kwa kuangalia herufi yako ya mwanzo ya jina lako, jina lako kamili, herufi yako ya mwanzo. Sawa? Namna ya tatu, utachukua jina la mama yako ugawanye kwa 12.
Hizi sasa ni hesabu.
Hesabu. Lakini njia rahisi zaidi ni kuangalia mwezi pamoja na herufi ya kwanza. Yaani hivyo. Tunaanza na njia ya tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Njia ya tarehe na mwezi wa kuzaliwa, hakuna nyota mbaya. Ingawa uwezo zimezidiana. Yaani kuna nyota nzuri zaidi, sio mbaya zote, nzuri zaidi, kuna nyingine imezidi kidogo. Kuanzia tarehe 1, wale ambao mmezaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 hadi 22 mwezi wa 4, nyota yenu ya punda. Mliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 4 hadi tarehe 21 mwezi wa 5. Sikiza kwa makini, nyie ni ng'ombe.
Nataka kwenye punda elezea kidogo. Punda, nyota ya punda inakuwaje? Unajua watu huwa wanachanganyikiwa.
Nitaelezea kwanza hizi tarehe. Ehe, basi nianze tu kwenye moja kwa moja kwenye nyota, ndivyo. Naanza na nyota. Nyota ya kwanza nyota ya punda. Jamani, hizi document ambazo nasoma ni mafundisho kutoka kwenye chama. Sababu juzi nilikuwa Marekani kupokea na chama wapya. Kwa hiyo tulikapewa mafunzo tuelekeze. Kwa hiyo nimeagizwa kuelekeza watu nyota, sababu watu wengi hawajui nyota zao. Ukija Freemason, kwanza kabisa nyota yako naisafisha, baadaye nakufanikisha moja kwa moja unakuwa tajiri milionea mkubwa duniani, kwa sababu nitakuelekeza. Nyota ya punda inaitwa Aries. Aries. Wale mliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 hadi tarehe 20 mwezi wa 4 mna nyota za punda. Wale ambao pia herufi zenu, kuna herufi na tarehe.
Tarehe 21 wa 3 hadi 20 mwezi wa 4 punda. Na wale ambao majina yenu yanaanza na A, M, Y, L na E, nyota yenu ni ya punda. Sio kama ni nyota mbaya, ila kuna vitu. Namba yenu ya bahati ni namba 1, 8 na 17. Kwa hiyo kama una beti, weka hizi namba. Sijui soka beti, sijui mbeti, weka namba hizi. Asili yenu ni moto. Sayari yenu ni Mars. Maana yake punda, watu ambao na nyota za punda, sifa zenu ni utumwa, ni majasiri, mnajitoa, mstari wa mbele. Kama jina lako linatoa na herufi M, angalia hata kama ni scout uko mbele, hata shuleni. Yaani unakuwa kielele, ni kutoa msaada. Yaani mtu akifa wewe ndio wa kwanza kwenda pale msibani.
Kwa hiyo wale kumbe ndo wana nyota punda.
Nyota ya punda. Yaani wale ambao mmezaliwa kama, yaani sita makini. Wale ambao mmezaliwa mwezi wa 3 tarehe 21 hadi tarehe 20 mwezi wa 4 na herufi hizi A, M, Y, L, E. Yaani nyie mstari wa mbele. Jini wenu ni Abu, kina Abubakari wale, kina Abduli punda. Malaika wenu ni Israeli mtoa roho. Kwa hiyo nyie hamna huruma. Ndio maana tunasema ni majasiri. Siku yenu ya bahati ni siku ya Jumanne. Jamani, nyota ya punda, siku yenu ya bahati ni siku ya Jumanne. Yaani jua nyota yako ndio ujue namna gani ya kuishi. Jumanne wewe ndio siku, kama ni mshahara wako utakuwa unapokea Jumanne, kama ni biashara Jumanne itakuwa nzuri.
Bwana we ambao unatusikiliza, hakikisha kabisa kikubwa una subscribe, una like na una comment. Kwa hiyo mnasema kwamba hiyo nyota hizo zote, yaani mtu hakikisha anaishi kupitia nyota zote.
Nyota, yani tambua nyota yako na uishi haya maelekezo ambayo nayataja. Yaishi hivyo unafanikiwa.
Nataka kuniambie Israeli na Irani wengi wana nyota za punda? Maana nimesema muda wote wao wanajitoa kafara, pia wana roho ya Israeli.
Nyota ya punda. Unajua watu wengi wana nyota lakini hawajui kuzitumia. Ndio maana mimi nakufundisha hivi, hata ukija kwa chama cha Freemason ujue nyota yako ni ipi na matumizi yake ni yapi. Siku yako ya bahati ni ipi. Naendelea. Rafiki yako wewe ni nyota ya mzani. Yaani ukuwa wewe nyota ya punda afu ukashirikiana na mtu wa mzani au ukaoa mke mtu wa mzani. Kama una mahaba, unaoa mtu wa mzani, yaani huwezi kuvunja ndoa. Ndio maana ukuta umeoa leo mke ameondoka, magombana, nyota haziendani. Kwa hiyo nyota ya punda toka uoe mtu nyota ya mzani. Na hawa mara nyingi mapenzi yao ni moto moto kwa sababu wanajua kukamia show. Punda. Kitu kingine, rangi yako ya bahati ni rangi nyekundu, vaa nguo nyekundu. Yaani wewe kama ni ndani umu ukuta, weka rangi nyekundu, pazia jekundu, shuka jekundu. Utakuwa kila siku unaamka unapata pesa, yani kila unafanya linaenda. Kwa sababu sasa wewe unashangaa nyota ya punda unaweka blue ndani, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo zingatia haya. Rangi ya mapenzi, kwenye mapenzi kama unaenda na mpenzi wako, vaa nguo kijani kibichi. Rangi ya pesa kijani. Kama unataka kupokea pesa au unataka kwenye biashara, kwenye kazi yote, vaa nguo ya kijani. Bora uonekane unavaa nguo aina moja, lakini ujue nini nyota yako fulani. Marashi yako, tafuta marashi ya asali, haya ndio utakuwa unajipulizia. Ndio maana watu wengi kwenye perfume nakoseaga. Wewe unanunua perfume tu hapa unajipulizia, kumbe perfume sio ya nyota yako. Ndio maana unapata mikosi, haufanikiwi. Oh, King Cobra mimi sifanikiwi. Kwani mimi sifanikiwi? Njoo Freemason, nyota yako naisafisha, ingia nyota yako naisafisha, unang'aa na marashi yatumia. Nyie kazi zenu, nyota ya punda, kuna si kila kazi ufanye. Kazi zao jeshi, wanajeshi wanatakiwa wawe nyota hapa, waokoaji, upasuaji, wana michezo ya jimnastiki, mieleka, walimu na biashara aina yote.
Na walimu wote nataka kuniambie kwamba wana nyota za punda?
Asilimia kubwa mtu mwenye nyota ya punda afanye kazi hizi.
Mwalimu
Anatakiwa kama nyota ya punda sio ulime shamba. Hapa kilimo hakipo. Wewe ni jeshini, uokoaji, upasuaji, michezo kama ni michezo ya jimnastiki au mieleka au walimu. Huko ndio kazi ambazo unatoboa. Si kazi zingine utoboi. Wewe nyota ya punda unang'ania uhasibu, hutoboi kule, fanya hizi kazi. Madini yenu ni ya chuma. Kama unaenda kwenye madini kama nyota ya punda, dhahabu huwezi kufanikiwa. Naenda kwenye madini ya chuma. Mavazi yako vaa mekundu na kofia au vitambaa. Magonjwa mnayoumwa sana,
wenye nyota za punda hapo.
huwa sana kichwa, ubongo, magonjwa ya macho, magonjwa ya mifupa na wanazimia zimia sana au kifafa. Vyakula vyenu ambavyo wanataka kula vyakula vyenu ili nyota yako iwe unakuza, kula mananasi na pilipili. Nchi zenu za kutembelea, na maana si kila nchi utaenda kutembea, zingine za mikosi. Nchi ya kutembelea nenda Poland na Ujerumani, huko ndo utaenda kutembelea utapata baraka.
Haya, haruhusiwi kwenda labda Zimbabwe, Rwanda, Kongo.
Yaani kwa tunapendekeza, unaruhusiwa kwenda, ila tunapendekeza nchi ambazo zina baraka, ukienda lazima utoboe maisha ni Poland na Ujerumani. Kwa hiyo ukijiunga chama cha Freemason, tukishakuunganisha tutafanikiwa, tutakwambia uende Ujerumani au Poland kikazi, tutakufanyia sisi na sasa hivi sisi Freemason tunatoa pia ajira za kazi kwa wale ambao mmejiunga, tutafutia kampuni la hizo nchi za kwenda kule.
Naomba niulize swali moja. Kwa nini wasanii wengi wanaenda Dubai? Dubai pia kuna nyota ya kwenda mtu Dubai?
Ukiona msanii anaenda Dubai, ujue nyota yake anataka aende kule kama Mabeto.
Nyota yake yani ndio maana ninavyoongea haya ndio haya haya. Sasa ingia nyota ya pili, sio hivyo? Nyota ya pili nyota ya ng'ombe inaitwa Taurus. Wale ambao mmezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5. Nyota ya ng'ombe, herufi zenu B, V na U. Sayari Venus, siku yenu ya bahati ni siku ya Ijumaa. Yaani nyinyi Ijumaa ndio siku yenu ambayo yani ya bahati. Kama una beti mpira, beti Ijumaa. Kama una beti nini, fanya kitu Ijumaa. Fanya kitu Ijumaa cha malengo. Usifanye yani hata kama kitu kesho usikifanye. Subiri siku ya Ijumaa, fanya.
Okay, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa